Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu iliyoandikwa na Luka. Wakati ule ule, baadhi ya watu walifika wakampasha Yesu habari ya Wagalilaya ambao Pilato alichanganya damu yao na damu ya sadaka zao. Akawajibu akisema, Je, mwadhani ya kuwa Wagalilaya hao walikuwa wakosefu wabaya zaidi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapata mateso hayo? Nawaambieni sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia kwa namna hiyo hiyo. Au mwadhani ya kwamba wale 18 ambao mnara wa Siloamu uliwaangukia na kuwaua walikuwa wakosaji kuliko wakazi wote wa Yerusalemu? Nawaambieni sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akasema mfano huu: mtu fulani alikuwa amepanda mtini katika shamba lake la mzabibu, kisha akaenda kutafuta matunda juu yake asiione. Akamwambia mtunza bustani, tazama, tangu miaka 3 ninakuja kutafuta matunda katika mtini huu nisipate kitu. Basi ukate, kwa nini uiharibu ardhi? Naye akamjibu, Bwana, uache bado mwaka huu nipate nafasi ya kuupalilia pande zote na kutia mbolea. Ukizaa matunda vema, usipozaa ukate. Injili ya Bwana. Sifa kwako Ee Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na sisi tu mashahidi wa wema wa Bwana. Ndugu wapenzi, tunaendelea na kipindi cha Kwaresma na polepole polepole tunakaribia katikati ya kipindi hiki, na mafunzo yetu yanaendelea kutualika katika maada maalum ya Kwaresma, nayo ni kusali, kufunga na kuwasaidia maskini, na pia kuweza kufanya toba kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapatiwa nafasi hii na Mama Kanisa ili tuweze kila wakati kukaribia na kuona wema wa Bwana. Ndiyo maana leo katika Dominika hii ya tatu ya Kwaresma ningependa tutafakari pamoja mwaliko kutoka kwa Bwana kwa sisi sote tuwe huru. A call to all of us to freedom, to be free. Mtu ambaye ni mtumwa anakuwa ana matatizo mengi sana. Ukizungumza na wale ambao wamefungwa jela, wanasema hawatapenda kamwe kurudi pale, sababu hawana uhuru wa kufanya kile ambacho wangetaka kufanya. Ni sharti wafuate maagizo yote, walale saa 10 mchana, waamke saa 9 usiku, waende wakafanya makazi mbalimbali. Hawezi kutoka nje ya gereza. Wanakula chakula ambacho hawapendi, hakifai. Wakikosa wanadhulumiwa na kupigwa, na wanakuwa katika kifungo sio tu cha mwili, lakini pia kifungo cha akili na cha maadili yao na kila kitu. Utumwa, Kufungwa sio jambo ambalo mtu anaweza kusema ningependa kufungwa. Hata ingawa saa zingine watu wanaweza kuwa na mapendeleo, afadhali jela sijui kuliko nini. Nilikuwa nasikiza, nafikiri ni runinga jana jioni, kuna vijana ambao walikuwa wamepatikana wameiba, na sijui ni bahati mbaya ama bahati nzuri, hao wenyewe ndio wanajua, walipatikana na wakapigwa risasi na wakafa. Sasa wazazi walikuwa wanasema afadhali wangefungwa jela kuliko kuuliwa. Pale wanachagua jela kuliko kifo. Lakini utumwa, ndugu wapenzi, sio kitu kizuri, na ndiyo maana Yesu Mungu wetu Mesia anaponialika mimi na wewe tuwe huru, ni vizuri tupokee mwaliko huo na mikono yetu miwili, na ni mwaliko ambao tunaalikwa katika kipindi cha Kwaresma. We are invited during the season of Lent to embrace freedom, to embrace that moment when all of us can be free. Katika somo letu la kwanza tunaona Musa akitumwa kwa wana wa Israeli ambao walipoenda Misri walienda kutafuta chakula, kwa sababu walikuwa wamefanya jambo moja ambalo limezungumziwa kabla ya misa, ulaguzi wa kibinadamu. Walimuuza Yosefu naye akaenda kule Misri, na kumbe alikuwa awe ni usaidizi wao wakati wa njaa. Lakini walipoenda kule Misri waliongezeka kwa idadi, wakawa wengi, na wana Misri wakaanza kuwaona kama maadui, na basi wakaanza kuwatesa na kuwaona kama watu ambao wastahili kukaa pale. They saw them as enemies, na kwa hivyo wakawafanya wafungwa, watumwa. Na tunasikia katika somo letu la kwanza, Musa anapopokea wito wake wa kwenda kuwasaidia ni kwa sababu Mungu amesikia, ameona kilio cha wana wa Israeli. Anasema hivi, mimi nimeyaona mateso ya watu wangu wanaokaa Misri, nimesikia kilio wanachotoa sababu ya wasimamizi wao wanawadhalimu. Kweli najua mateso yao. Na ndiyo maana anamuita Musa katika hili tukio cha kijiti mlimani ambacho kinawaka moto lakini hakichomeki. Na hapo ndipo Musa anapokea wito wake, na wito wake ni kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa wao ili wawe huru. Na ndiyo maana Mungu anamuita, na anapomuita anamkaribisha, na lazima awe safi, lazima ajue mahali ambapo anakaribia akiitwa ni mahali patakatifu, holy ground. Anapoinua macho aone ni kwa nini kijiti kina moto lakini hakichomeki, anaambiwa, Musa, usikaribie, vua viatu, kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Na Musa anaogopa, hata hainui macho yake, anaangalia chini, sababu alikuwa anajua kwamba hakuna mtu anaweza kuona Mungu uso kwa uso na akaishi. Lakini Mungu anampatia kazi ambayo angetaka afanye ili aweze kwenda Misri na kuwakomboa wana wa Israeli kutoka ule utumwa. Ndugu zangu, mimi na wewe leo tumeitwa ili tusimame mahali patakatifu. Hatuna ule uwezo wa kuinua macho yetu kumwangalia Mungu kwa sababu tumetenda dhambi. Hatuna ule uwezo wa kuinua macho yetu kwa sababu tumefungwa na minyororo ya dhambi. Lakini yeye anatuambia tuikaribia pale, tukivua viatu vyetu vya dhambi na kwa dhambi zetu, basi tutaokolewa na tutakombolewa. Je, tuko tayari kufanya hivyo? Katika somo letu la pili, Somo letu la pili, waraka wa kwanza wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, tunaambiwa kwamba vile wana wa Israeli walivyotoka kule Misri wakapita jangwani miaka mingi, ilikuwa nafasi ya kusafishwa, ya kutayarishwa ili waingie katika nchi ya agano, nchi ambayo ilikuwa na asali na maziwa. Nasi basi katika wakati wa Kwaresma ni kama vile tumeingia kule jangwani, ni wakati wa kusafishwa. It's a time for cleansing, a time for purification, kama wale walikuwa kule jangwani. Na when we are being purified, walipokuwa kule jangwani walisafishwa, na kwa hivyo sio wote waliweza kufika katika nchi ya maagano, na hata sisi tunasafishwa. Na kama tunavyosikia katika Injili, tusipokiri basi sio wote ambao tutafika katika nchi ya agano, katika uzima wa milele. Mavile not everyone who left Egypt was able to arrive in the holy and the promised land. Pia sisi tunaalikwa tuweze kuingia katika hiyo nafasi ya kujisafisha, ya kukiri dhambi zetu, ili tukaweza kumwona Mungu uso kwa uso. Ndiposa Injili yetu inatuambia habari ya wale wana Galilaya, wale wana Siloamu ambao waliteswa, lakini anauliza, je, hao walikuwa ni waovu kuliko wengine wote? Na Yesu anasema, nawaambieni sivyo, lakini msipo tubu nyinyi nyote mtafanya nini? Mtaangamia namna hiyo hiyo. Ndiyo basi tunaambiwa wakati wa kusafishwa, wakati wa Kwaresma ni wakati wa kutubu, ili tuweze kuzaa matunda wakati ambao unaofaa. Mfano ambao Yesu anapatiana pale katika Injili ya huu mtini, this fig tree, ambayo mwenye shamba la mzabibu anaenda pale mwaka nenda mwaka rudi, hapati matunda, na anaamua, the time is now, let me cut this tree. Lakini mwenye kutunza anasema namna gani? Ah, Bwana, nakuomba nipatie nafasi, nifanye nini? Niweze kulimia huu mti pande zote, niweke mbolea, niutunze vizuri, na mwisho wa mwaka kama ina matunda ni sawa, kama hakuna matunda basi ukate. Given time to do that. Nami na wewe tunapatiwa nafasi, muda wa kutubu. Wakati wa Kwaresma ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kujitayarisha, wa kurudi nyuma, kujiangalia ni wapi tumekosa, sababu sote tumekosa, ili tusiwe na kilio baadaye. Mungu ametupatia hiyo nafasi, ili kama wana wa Israeli walipata nafasi kule jangwani, wakatembea miaka mingi ili wafike nchi ya agano. Nasi tupatio huu wakati wa Kwaresma, a time for repentance, a time for introspection, a time to look back and see where we need to turn back to the Lord. Na tunaambiwa tahadhari, a warning, tusipokiri dhambi zetu, tusipokiri makosa yetu, we don't repent of our sins, kupitia sakramenti ya kitubio, kuwa na maridhiano na wengine, basi na kuamini Mungu, tutaangamia kama vile tumesikia hao wana Siloamu na wana Galilaya. Tuombe kwamba tunapomkaribia Mungu ambaye tumeimba sifa zake katika wimbo wetu wa Zaburi ya Kuitikizana, tukaimba kwamba Bwana mwenye huruma, Bwana mwenye huruma na neema. Na ubeti wa mwisho ukasema hivi: hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, maana kama vile mbingu zinavyoinuka juu ya nchi, ndivyo wema wake ulivyo mkuu kwa wamchao. Ni kuonyesha kwamba Bwana ametupatia nafasi na ameniambia basi karibu kuja tembea nami, tumwendee Bwana ambaye ni mwenye huruma na neema, naye Atatuhurumia. Nafasi hii ambayo tumepatiwa, this important part of our life ambayo tumepatiwa mwaka huu, tuitumie vizuri ili tuweze kuendelea kama huyu mwanazaburi ambaye anasema, umsifu Bwana e nafsi yangu, na yote yaliyo ndani yangu yalisifu jina lake takatifu. Umsifu Bwana e nafsi yangu, wala usisahau fadhili zake zote. Lakini Bwana hupi ambao tunasifu ni Bwana ule ambao tumesikia katika somo letu la kwanza, anapoulizwa na Musa, ukinituma, when you send me, who shall I send? I send me. Anaambiwa nini? Enda uambie jina langu ni gani? Mimi niko ambaye ni niko. I am whom I am. Kwamba yuko daima. Is a God who is there now, tomorrow and was and will be there forever. Basi usali Jumapili ya leo katika mwaliko huu wa kuwa huru, this invitation of being free, do I take it with faith? Je, nauchukua katika imani ili nikaweza kuwa huru? Ombi langu kwangu na kwenu ni kwamba basi Mungu aninong'onezee katika roho yangu, nikaweza kuona pale ambapo nimejifunga minyororo ya dhambi, minyororo ya ulimwengu huu, ili nikaweza kumwambia minyororo yangu ni hii, ikate, niwe huru na niweze kuendelea kuishi maisha ambayo amenialika, maisha ya kujua kwamba Bwana amenialika na yeye amejaa neema na nini na huruma. Mungu wangu, Mungu wako amekupatia nafasi, tumwendee yeye. Tumepatiwa nafasi hii ili tukaweza kusafishwa, tukaweza kuendelea kutembea katika njia ya nuru na si njia ya giza. Kwa nafasi hii, hata kuchukua nafasi ya kwenda katika sakramenti ya kitubio, kwa nafasi hii kuambia wale ambao tumewakosea, watoto wetu, wazazi wetu, majirani wetu, kwamba watusamehe, tukaweza kutembea pamoja, ili mwaliko huu wa kuwa huru uwe wetu, kama vile alialika wana wa Israeli akawatoa kule Misri wakawa huru, nasi tuwe huru. Let us walk into freedom with our heads high, because our Lord is calling, inviting us, not then but now, because the time of salvation is now. Wakati wa kuokolewa, wakati wa kuokoka ni sasa. Basi Mungu wangu anisamehe na anialike, anishike mkono, nikaweza kuendelea kuwa huru, kwa sababu yeye Mungu wangu ambaye ndiye aliyekuweko ni mwenye huruma na neema. Tumsifu Yesu Kristo.